Ni siku ngumu kwa familia ya aliyekuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Daktari Shogo Mlozi, ambapo siku ya leo amepumzishwa katika nyumba yake ya milele katika kijiji cha Endasaki wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Daktari Shogo Mlozi alifariki dunia huko jijini Arusha, ambapo siku ya Jumamosi tarehe 1 ya Juni ya mwaka 2024 alibarikiwa watoto mapacha wenye afya katika kliniki ya Old Arusha kwa njia ya upasuaji. Siku ya Jumanne tarehe 11 Juni ya mwaka 2024 marehemu Shogo Mlozi alianza kulalamika juu ya maumivu makali ya kiungulia, ambapo baada ya kuwasiliana na daktari wake alipewa ushauri wa matibabu ya kupunguza tatizo hilo akiwa nyumbani. Mnamo siku ya Jumatano tarehe 12 ya Juni ya mwaka 2024 marehemu Daktari Shogo Mlozi alirejewa tena na tatizo la kiungulia, ambapo alipelekwa kwa matibabu zaidi na kulazwa katika kliniki ya Old Arusha, ambapo baadaye aliruhusiwa baada ya matibabu ya kina na kurudi nyumbani. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 13 ya Juni ya mwaka 2024 wakati wa masaa ya asubuhi mapema alfajiri, hali yake ilidhoofika baada ya kuonekana ishara za matatizo ya kupumua. Alipelekwa haraka hospitalini, lakini kwa bahati mbaya alifariki akiwa njiani kwenda hospitalini, huku chanzo cha kifo chake kikiripotiwa kuwa ni kiwango cha chini cha oksijeni katika mfumo wa damu.
Ndugu zangu waombolezaji na familia, nimesimama hapa mbele yenu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, nikiwa kama mkuu wenu wa mkoa wa Manyara, mwenyeji wenu na mteule wa Mheshimiwa Rais. Naomba mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais za pole nyingi sana ambazo ndani yake zimejaa simanzi kali.
Profesa Mlozi na mke wako Queen mmepata pia pigo kubwa kumpoteza binti yenu tu mliyekuwa naye na mtoto mmoja kati ya wawili mliokuwa nao. Lakini na nyinyi mumtumainie Mungu ili hawa watoto walioachwa na marehemu waweze kukua vizuri. Na haya yote yanahitaji tu maombi yetu. Tukimtegemea Mungu hakuna linaloshindikana. Vifo vipo. Vifo hatujui vitamchukua nani. Na mafundisho ya Baba Padre yalikuwa mazuri sana, sitaki kuyarudia. Kama umeyashika basi unajiandaa, lakini pia inatupa matumaini makubwa kwa wale ambao wamefiwa, hasa kama Profesa Eliamini Sedoyeka. Mungu awabariki sana, Mungu awape nguvu, Mungu awape nguvu ya uvumilivu, na Mungu ajaze hilo pengo ili tofauti kubwa ambayo ipo iweze kuonekana inabebeka. Mungu ndiye anayepanga. Alimleta duniani, akampa nafasi zote alizofanya, amemchukua wakati anahitajika katika kila nafasi ambayo ameishika marehemu Shogo. Basi Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.